Na vipi hao wasanii wanaotaka kupinzana na Follow, wewe una neno gani la kuambia?
Follow ndo nani?
Hao wasanii wanaotaka kubishana na Follow, wewe una neno gani la kuambia?
Follow ndo nani? Mimi simjui. Wewe ndo unamjua?
Follow si ndo msanii wa kambini?
Mimi simjui. Ndo nani?
Basi tuseme tu.
Ndo Malelo. Ndo yule ambao wanamuita Malelo.
Malelo ndo yupi tena? Malelo ndo yupi? Mtengua kauli yako, Follow ni msanii mkubwa, kwani humjui?
Kamuulize mbuzi, kamuulize mbuzi.
Turudi nyuma kidogo, ulisema ya kwamba kuna mwana idea afu pia kuna modo. Tutofautishie kati ya mwana idea na modo pia, tujue modo yuko vipi na mwana idea naye yuko vipi.
Safi sana. Maana hicho kitu waga mimi na mimi nikipendeleaga sana kukiongea mbele za watu, kwa maana watu wengine hawatumii akili. Ya kama mwana idea uwaga tu ile unakuta anajiita modo, ila ajui maana ya modo ni nini. Ila kuna mamodo ambao wanavaa na kuna wana idea. Sasa mwana idea anashika picha tu ya idea na modo zana
Okay, mambo vipi mtazamaji wa Bemamba TV, mimi hapa ni Tagibera Nitro on Bemamba TV. Bianze kamera naishi Mwakalo Kazizi mwanangu Big Toes. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. Bana, leo kwenye exclusive interview nimekuletea mtu fulani hivi ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake mwenyewe, ila mimi najulia ametokea kwenye family ya Abonga au vipi, Abonga brand, na atakwenda kujiuza mambo mengi kuhusu muziki wetu wa kambini na kuhusu pia mambo mengi ya umodo au vipi mwanangu, na nisiwe mwongeaji sana mwanangu, nikaja kuonekana jao mbele yako. Vipi? Poa kama kawa?
Kama kawa.
Shega.
Namshukuru Mungu bro.
Kama kawa?
Kabisa.
Na mbona umekaa kimya sana, yani umeboeka sana, shida nini?
Ndio kawaida yangu mimi huwaga sio mwongeaji sana. Naongea tu vitendo tu.
Au si, au sio? Na vipi, mbona umesha yani mtu akikuangalia upo akitofauti sana?
Kwa mtazamo wa watu waga mimi wananichukulia sijui mimi najua kuvaa sana, ila nikisema sasa hivi hapa yani tuseme umenikuta nipo kazini, nilikuwa natengeneza kiduka changu ndio nimemaliza yani.
Okay. Maana kwamba wewe kazi yako kubwa unayojishughulisha nayo ni kazi ipi?
Nauza nguo bro.
Nguo gani, mtumba au special?
Special.
Special. Kwani umependa sana kuuza nguo ya special na sio mtumba?
Yani ndoto yangu toka utotoni nilisemaga nitauzaga special. Na mpaka sasa hivi na bidii tu ya mdogo mdogo, ila najua ipo siku tu Mungu atajalia nitatoboa.
Okay. Okay. Na hivi kila ukiingiaga mtandaoni, kitu kipi ambacho waga unapenda sana kuifuatilia?
Mtandaoni kama Facebook au
Facebook, Twitter, mtandao wote ule, YouTube, kokote kule.
mimi naweza nikaza kuba babake.
Tuendelee atakata. Wewe sema tu. Tuendelee.
Endelee.
Atakata.
Yeah, mimi mtandaoni vitu ambavyo huwaga napendelea kama Facebook. Naweza nikasema huwaga napendelea kama kucheck picha.
Okay.
Ya kuangalia mtu akiposti picha huwaga napendelea sana. Ya na YouTube huwaga napendelea sana kufuatilia wasanii. Napendelea sana wasanii wa nje, ila sasa hivi nimerudi kwa wasanii wa hapa kwetu kambini. Maana muziki wa sasa hivi uko poa sana.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Na kwenye mtandao waga kuna picha pia, yani hata mtu akijishika zake selfie nini unamfuatilia.
Sasa hivi huwaga kuna picha za wanaidia na picha za models.
Okay. Okay.
Yeah.
Na pia umesema kwenye swala la mziki ya kwamba ulikuwa unapendelea sana kufuatilia mziki wa huko nje na sio hapa kwetu kambini, lakini kwa leo hii umerudi hapa kwetu kambini kufuatilia mziki wa hapa kambini. Kipi ambacho kimekushawishi sana kurudi hapa kambini na yupi ambaye alikushawishi?
Muziki wa sasa hivi siwezi nikasema wasanii wote hapa kambini wanajua kuimba, ila kuna msanii mmoja na huyo watu hawawezi kukaa kazima.
Okay.
Yeah, ndo amenishawishi mimi nimtafute Facebook na nikamtafuta YouTube nikaanza kuchukua nyimbo zake.
Okay. Na mbona kama unamficha sana mwanetu, mbona uropoki jina lake watu wamjue? Kila mmoja anatamani hapa kumjua.
Wanaonisikia wameshamjua. Ila mimi naweza nikamtaja, maana waga kwa majina yake anaitwa Mbuzi la Kibembe.
Huyo anaitwa Beberu.
Beberu.
Kwa nini umependelea sana kumfuatilia msanii huyo na sio wasanii wengine?
Ha?
Kwa nini umependelea kumfuatilia huyo na sio wengine?
Unajua yeye ndio mondi hapa kambini. Kwa kila ngoma anayoiachia inaiti. Yeah, na anachokimba kinaeleweka, anaimba nini. Yeah.
Na kwa nini wale wengine wasio wanaimba vinavyoeleweka? Kwa maana kwamba wanaimba visivyoeleweka au vipi?
Hapa kuna msanii yeyote ambaye huwaga anaweza kapinzana na Mbuzi la Kibembe, maana wasanii wote hawajui kuimba na hawezi kutoboa kwa mfumo kama ule.
Na tangu urudi kwenye mziki wa kambini au kwenye idea ya Nyago, mziki gani ambao ulikushawishi sana wewe kurudi kwenye mziki wa kambini na kuwa mfuatiliaji wa muziki wa kambini?
Naweza nikasema kwanza mimi nilianza kumfuatilia Nyago 2000 na ngapi? Ilikuwa 2023. Yeah. Mpaka sasa hivi namfuatilia Nyago. Yeah.
Kwa hiyo mambo anayoyatoa ni ya kitofauti sana au vipi?
Tofauti sana toka 20 mpaka sasa hivi anaiti tu, hajawahi kuzima. Yeah.
Na vipi wale wanaopinzana na Nyago, wewe una neno gani la kuambia?
Nani anaweza kupinzana na Nyago? Nani kama nani? Mtaje bro.
Mimi nasema wale wanaopinzana naye au vipi?
Maana hakuna wasanii kambini hapa. Hakuna wasanii bro.
Kwa hiyo wale
Tofauti na Nyagomeni ndo msanii ambaye anasikilika sasa hivi. Kwenye muziki wa sasa hivi ni Nyagomeni. Nani mwingine?
Mimi najua kuna wasanii wengi sana.
Kama nani bro?
Au
Wataje, mimi siwajua wengine. Au kuna nani? Mimi najua Nyagomeni tu kambini.
Okay, turudi nyuma kidogo. Ulisema ya kwamba kuna mwana idea afu pia kuna modo. Tutofautishie kati ya mwana idea na modo pia, tujue modo yuko vipi na mwana idea naye yuko vipi.
Safi sana. Maana hicho kitu waga mimi na mimi nikipendeleaga sana kukiongea mbele za watu, kwa maana watu wengine hawatumii akili. Yeah, kama mwana idea uwaga tu ile unakuta anajiita modo, ila ajui maana ya modo ni nini. Ila kuna mamodo ambao wanavaa na kuna wana idea. Sasa mwana idea anashika picha tu ya idea na models anafanya kitu cha kuiga kama kuvaa nguo. Sasa mwana idea anavaa, anakaa kifua wazi au uchi, anaweka tu kinguo fulani tu hapa kina vicha. Sasa hivyo anataka tu aigwe tu mtaani watu waanze kuvaa hivyo. Jibu hapana, naye anajiita modo. Unaona? Na modo ni mtu ambaye anaweza kavaa, ameshaini tu, amevaa kicheni chake ametulia, amevaa kiraba chake ametulia. Ndio models.
Ndo modo. Yaani maana kwamba mwana idea ni mtu yule anayefanya mambo ambayo yapo tofauti ambayo mtu mwingine aweze akayafanya akapita nayo mbele ya wazazi au akapita nayo kwenye jamii au vipi mwanangu?
Kabisa yani.
Ndio maana kwamba kuna utofauti kati ya modo na mwana idea.
Yeah.
Okay. Na modo kitu kipi ambacho kilikushawishi wewe kuuza nguo na kufika mpaka hapo ambako ulipo? Maana nikizani wewe ni modo au vipi?
Yeah, mimi ni modo, zinashika picha. Yeah, nauza nguo. Yeah, naweza nikakupangia nguo mwenye ukavaa ukashine.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mpangiliaji mzuri sana wa nguo.
Kabisa.
Na duka lako linaitwaje jina lake?
Ukitafuta Wistoni Dimikato au mtandaoni ukiniita Wistoni Wakabonga, hapo umenipata.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Na vipi hao wasanii wanaotaka kupinzana na Follow, wewe una neno gani la kuambia?
Follow ndo nani?
Hao wasanii wanaotaka kubishana na Follow, wewe una neno gani la kuambia?
Follow ndo nani? Mimi simjui. Wewe ndo unamjua?
Follow si ndo msanii wa kambini?
Mimi simjui. Ndo nani?
Basi tuseme tu.
Ndo Malelo. Ndo ule ambao watu wanamuita Malelo.
Malelo ndo yupi tena? Malelo ndo yupi? Tengua kauli yako, Follow ni msanii mkubwa, kwani humjui?
Kamuulize mbuzi, kamuulize mbuzi.
Bana, neno la mwisho kwa wale ambao ni wa models, halafu pia wale ambao ni wasanii, ni wafuatiliaji wa bongo ya hapa kwetu kambini.
Na
Neno lolote la mwisho la kuambia mashabiki wanaofuatilia wasanii wa hapa kambini, alafu pia wanaofuatilia masuala ya umodo na uvaaji.
kwa umodo mimi hata ambao wanasupport umodo na kutoa tunzo za umodo waanze kuangalia kwanza, kwa sababu kuna jamaa fulani nani wiki ambazo zimepita tu hapo nyuma alipata tunzo na anaendelea kupata tunzo. Mimi naweza nikasema anatoa rushwa kwa sababu gani? Yeye ni mwanaidia.
Alafu tunzo ambazo yeye anachukua ni za umodels. Ile iliniuma sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye nashika picha za umodo, alafu so mwana idea, unaona? Sasa from nowhere nakuta siku ya kutoa tunzo wanampatia mwana idea tunzo eti ni models. Mimi sielewi, lazima niumie.
Okay.
Yeah.
Na kipi ambacho kimekuumiza sana, maana wewe haujaingia kwenye swala zima la umodo na kujionyesha kuwa kweli wewe ni modo?
Unajua mtu unaweza kaanza ila watu wasikufuatilie. Na kuna
Okay, na unavyosema ya kwamba kuna jamaa amepewa tunzo mwaka huu sijui nini, huyo jamaa tunakuwa hatumjui, lakini sisi tunavyojua mwaka huu hapa aliopewa tunzo ni Joe Business, na kweli tunaona mambo yake anayoyafanya mtandaoni ni makubwa na ni makali kweli, afu matamu pia. Na inakuwaje huyo mtu ni nani kwanza, na tunataka tumjue?
Joe Business ndo nani kwanza? Mimi yani Joe Business,
Joe Business, Joe Business.
Ah, Joe Business. Yeah. Yule jamaa mimi kweli picha ambazo anazishika ni kali, ila mimi siwezi nikasema eti ni modo. Siwezi nikamuita modo, kwenye umodo bado. Ila kwenye idea, yani yupo sana kwenye idea, mambo ya idea yupo kwenye idea.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo yule pale ni mwana idea, sio modo.
Idea, sio modo.
Okay. Na ndugu zangu leo tumepata kujua kati ya modo pia na mwana idea. Tumekuja kujua kwamba Joe Business ni mwana idea sio modo. Na hapo tumebaki kidogo na sintofahamu inakuwaje amepewa tunzo ya wana idea ya umodo na kati yeye ni mwana idea. Mimi hilo silijui, bali ili uweze kupata mambo mengi kuhusu sisi usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata mambo mengi kuhusu sisi na mambo mengi yanayojiri kambini, au sio mwanangu? Mimi ni Tage Bera Nitro on B Mamba TV. Behind the camera naishi na mkali wa Kazizi Big Toes bana, shout out kwake sana. Acha tu mimi ni kuage bye.